Japan imekosoa majaribio hivi karibuni ya Korea Kaskazini kurusha makombora ambayo yalisababisha mamlaka za Japan kuwaonya baadhi ya wakazi kusalia majumbani mwao. Korea Kusini imesema Korea Kaskazini ilikuwa ikifanya majaribio ya kombora la masafa marefu ambalo hata hivyo halikufanikiwa. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida anasema urushaji wa makombora Korea Kaskazini mara kwa mara hayakubaliki kabisa. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Korea Kaskazini imerusha takribani makombora 23 ya masafa marefu siku ya Jumatano. Moja kati ya makombora haya yakianguka karibu na eneo la Korea Kusini na hivyo kuzua mvutano mkali kati ya jirani hawa wawili na kuilazimu Korea Kusini kujibu mashambulizi kwa kurusha makombora matatu kuelekea baharini. Mvutano kati ya mataifa haya mawili unazidi kuongezeka kila uchao. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini, Lim Soo-suk, aliishtumu Korea Kaskazini kwa kuzidisha mvutano katika eneo hilo.
정부는 북한이 국제사회의 경고에도 불구하고 다수의 유엔 안보리 결의와 9.19 남북 군사 합의를 위반한 채 무고하고 무책임한 도발을 계속해오고 있는 점을 강력하게 규탄합니다.
Serikali inalaani vikali Korea Kaskazini kwa kuendeleza chokochoko zake za kizembe na kutowajibika na wakikiuka maazimio kadhaa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na makubaliano ya kijeshi ya Septemba 19 kati yetu na Korea Kaskazini. Licha ya maonyo kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, hatuwezi kujizuia kuchukizwa na uchokozi wa kibinadamu uliofanywa wakati wa kipindi chetu cha maombolezo ya kitaifa.
특히 우리 국가애국기간 중에 감행되고 있는 이러한 반인도적인 도발에 대해 개탄을 금하지 않을 수 없습니다.
Korea Kaskazini inawajibika kipekee kwa kuzidisha mivutano kwenye rasi ya Korea.
최근 한반도와 역내 긴장을 고조시키는 모든 결코 성공하지 못할 것입니다.
Uzinduzi wa majaribio hivi karibuni yamelaaniwa vikali na Tokyo, uzinduzi uliosababisha kuifanya serikali ya Japani kutoa tahadhari ya dharura kwa wananchi wake wanaokaa katika baadhi ya mikoa ya kaskazini na kuwataka wasitoke ndani. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida alisema urushaji wa makombora ya mara kwa mara wa Korea Kaskazini haukubaliki na unaendelea na uchunguzi.
Nimeelezwa kuwa moja ya kombora lililorushwa safari hii linaweza kuwa ni ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Nilitoa maagizo tena ya kukusanya taarifa na kuzichambua. Wizara ya Ulinzi itatoa maelezo zaidi.
Majaribio mengi ya Korea Kaskazini yanakuja wakati ambapo Marekani na Korea Kusini zilikuwa zikifanya mazoezi yao makubwa zaidi ya angani kuwahi kutokea, kitu ambacho Korea Kaskazini imekuwa ikikosoa vikali na kusema ni mazoezi ya fujo na uchochezi. Marekani wamesema uzinduzi wa majaribio ya makombora hayo ya Korea Kaskazini yameleta tishio kwa majirani pamoja na amani na usalama wa kimataifa. Baada ya uzinduzi wa ICBM, Marekani na Korea Kusini zimekubaliana kuongeza muda zaidi wa mazoezi ya angani kuliko tarehe ya awali iliyopangwa kumalizika, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki hii. Hii ni kwa mujibu wa jeshi la anga la Korea Kusini. Korea Kaskazini imejaribu mara nyingi zaidi kurusha makombora mwaka huu na kuongeza hali ya wasiwasi. Licha ya kuwepo kwa vikwazo vingi, Korea Kaskazini ilifanya majaribio 6 ya kurusha makombora ya nyuklia kati ya mwaka 2006 mpaka 2017, na inaaminika wanatarajia kufanya jaribio jingine la kombora la nyuklia. Omari Mkambara, Dira ya Dunia, BBC.